Karibu kwenye wiki ya kibabe ndani ya juma lingine katika dakika 30 za taarifa na marejeo ya matukio mbalimbali ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Simba yajipanga kusimamisha nchi kwenye kilele cha Simba Day Benjamin Mkapa. Karibu sana shabiki kipenzi na mwanachama halisi wa Simba. Hii ni Simba TV. Klabu ya Simba imemtambulisha rasmi msanii mkongwe na mashuhuri wa mziki wa kizazi kipya Ali Saleh Kiba maarufu Alikiba King Kiba kuwa shabiki wa wekundu wa Msimbazi, ambapo naye ameeleza namna alivyofurahishwa kujiunga na familia ya klabu ya Simba baada ya kuachia kibao kipya cha wimbo wa Unyama, ikiwa ni zawadi kwa mashabiki wa Simba kuelekea kilele cha tamasha kubwa la Simba Day litakalofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Naomba tutege macho, tutege masikio, vichwa, kamera zetu, tuone Kibegi Part 3 kwenye wiki ya unyama mwingi kinatuletea nini. Na hii yote inafanyika ni kuelekea kwenye kilele cha wiki ya Simba, Simba Day. Karibu aliyekuwa ndani, karibu Kibegi Part 3, umetuletea kitu gani? Karibu sana.
Makofi kwa mfalme.
Makofi, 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 makofi jamani, makofi, makofi, makofi. Makofi. Furahi eh?
Mpe mic, mpe mic.
Mike kwa.
Oyo! Anayo. Tupe baba, mic.
Kiba usikae, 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 usikae.
Unaruhusiwa kuja mbele, unaruhusiwa hapa, unaruhusiwa.
Nani?
Kula chuma hicho.
Asante sana DJ, naomba meza kuu msikae kidogo. Naomba meza kuu msikae. King Kiba.
Yes, yes.
King Kiba.
Now.
King unajua ni mfalme. Hebu nitajie mfalme wa msitu ni nani? Nitajie mfalme wa msitu ni nani?
Nyama.
Rudia tena huko, kamera hizi hapa hizi Kiba.
Nyama.
Mfalme wa msitu. Na hapa ni nyama. Na hii Kiba ni wiki ya unyama. Kwanza karibu kwenye klabu kubwa Afrika, Simba Sports Club.
Asante.
Karibu sana. Unaweza ukazungumza walau kwa uchache, umejisikiaje kuwepo leo hii, kuwepo kwenye klabu kubwa Afrika? Hapo hapo nampata. Hapo hapo mja. Hapo hapo Kiba. Mike hapa, karibu hapa King Kiba. Sisi ni watu wa mambo makubwa makubwa. Shawaambie. Karibu sana King Kiba.
Mambo vipi? Kwa kweli najisikia vizuri sana na sikuwahi kutegemea hii moment itakuja kuwa. Lakini unajua amsha amsha, mapenzi, kila ninayemgeukia, hata mimi mwenyewe unajua navutwa vutwa, nikaona hapa haiwezekani. Wacha tu niende unyamani. Kiukweli najisikia vizuri sana. The feeling is amazing. Na you guys mna enjoy sana kwa kweli. Nimegundua wana Simba wana raha sana. Yaani hilo liko wazi. Kwa ile raha yenu natamani niisikie. That's why nimeona ni join na nyinyi. Thank you so much.
Umefurahi?
Nimefurahishwa sana.
Umefurahi?
Mpe kadi yake, mpe kadi yake wanachama.
Umefurahi? Sasa King Kiba, karibu pale kwanza.
Okay.
Mmefurahi wageni waalikwa? Mmefurahi sana eh? Waandishi wa habari pia mmefurahi eh? Okay, naomba sasa nimkaribishe CEO wa klabu kubwa Afrika, Mr. Imani. Ni wakati wake sasa. Karibu sana CEO.
Waandishi wa habari, King Kiba, karibu sana Simba. Karibu kwenye club kubwa barani Afrika. Wapenzi wa Simba wamefurahi sana, najua kumpata mfalme mwingine, kwa sababu mfalme wa nyika ni sisi na mfalme wa mziki nchini Tanzania ni Alikiba.
Mwenyekiti bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Abdallah Salim Muhene Try Again ameweka wazi namna walivyojipanga kuhakikisha wanaleta ubora kuanzia kwenye tamasha la kilele cha Simba Day. Asema hivi sasa ni wakati wao kushangaza umma kuelekea mafanikio makubwa msimu huu.
Matamasha haya makubwa, Simba ndio mwanzilishi. DNA ya Simba Day siku ile tunayo Simba. Huu ni mwaka wa 13 au 14 kama sikosei. Kwa hiyo nataka ujue kwamba tuna experience, tunajua wapenzi wetu wanataka nini. Nataka nikuhakikishie kwamba Simba Day ya mwaka huu itakuwa ya aina yake. Itakuwa ni Simba Day ya kimfano. Ni Simba Day ambayo haijawahi kutokea. Wanasimba wameamua. Wanasimba hawafati mziki, hawafati nini, wanafata timu yao. Ni sehemu yao ya kusherehekea, ya kufurahi, kuenjoy. Na sisi kama Simba Sports Club sio siku ya kutengeneza pesa. Ni siku ya kuwafanya, yani ingewezekana hata tungeamua kufanya bure, lakini ulinzi na vyombo vya ulinzi haviwezi kuruhusu kwa sababu yatakuwa ni maafa. Lakini tumeweka kiingilio kidogo ili kila mtu aweze kupata nafasi. Kwa hivyo niseme tu kwamba tuna wachezaji bora, tuna technical bench bora, tuna uongozi bora, wajumbe wetu wa bodi ni wajumbe ambao ni top high class kabisa. Timu yetu mwaka huu tuna mashindano mengi, tuna ligi, tuna Super Cup, tuna Champions League. Haya mashindano matatu piga ua, ni lazima tufike mbali. Hiyo ndio malengo ya bodi ya Simba Sports Club. Lakini yatawezekana hayo ikiwa wanachama na wapenzi tutashikamana na wote tunaiombea dua timu yetu. Tukigawanyika, hiyo itakuwa ni ndoto. Wana Simba watapata raha ambayo haijawahi kutokea siku. Sisi tunawaachia wana Simba wenyewe ndio watakaoamua. Twende tukaujaze uwanja wa Taifa. Saa 6 saa 7 tukaujaze uwanja wa Taifa.
Huyu hapa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama akieleza namna walivyojipanga kuikabili timu yake ya zamani mabingwa wa ligi kuu ya Zambia Power Dynamos katika kilele cha siku ya Simba. Asema moto utawaka, ushindi ni lazima.
Unajua mimi timu ile nimekuwa naipenda sana sana ile timu kiulizia hivi mwaka 20 tuanzie labda 2009, 2010, 2011, imekuwa timu bora sana. Barcelona ile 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 ya Ulaya unaikuta pale Power Dynamos. Ndio maana mimi nimekuwa pale, nimekuwa nacheza Nchanga Rangers, lakini nimekuwa naamini tu nikipata tu nafasi nicheze Power Dynamos, siwezi kuiachia kwa sababu imekuwa inacheza vizuri. Na nashukuru sana Mungu amenipa nafasi ya kucheza pale Power Dynamos, nimecheza 6 months. Baada ya 6 months ndio nimeenda Zesco. Kwangu kucheza against Power Dynamos on such a big day kuanzia Simba Day itakuwa furaha, itakuwa nzuri sana. Naamini itakuwa mechi nzuri kwa sababu tushawahi kucheza nao tena. Kwa hiyo tena wanarudi, naamini sasa labda waje kivingine. Tunataka mechi iwe mechi kabisa. Tunataka watupe yale mapambano hata sisi tuone kwamba tunatakiwa tuongezee wapi. Itakuwa mechi nzuri kwa sababu sasa wameshashinda kule kwao, wamekuwa mabingwa na wapo kwenye Champions League. Kwa hiyo wote itakuwa preparation match nzuri kwetu wote. Hata umeongea kuhusu mechi ya Champions League, mimi nawaombea kwamba washinde, tuwakute, tuwapige.
Kama ndonga.
Tutawapiga.
Katika kuhitimisha wiki ya kibabe ya wiki ya Simba, hawa ni baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi katika mikoa mbalimbali waliohakikisha wanarejesha kwa jamii kuelekea kilele cha Simba Day.
Pindi ambapo benki ya damu inakuwa inaridhisha, automatic tunajihakikishia maisha ya mama mjamzito, tunahakikisha maisha ya watu wanaopata ajali, tunahakikisha maisha ya Sisi wa kawaida ambao unaenda hospitali kwa changamoto moja mbili tatu. Kwa hivyo hili zoezi ni muhimu sana sana sana.
Mwili wa binadamu unahitaji maji na damu. Sasa kama tunahitaji maji na damu, alafu kunakuwa kuna changamoto zinatokea, kuna ajali, kuna watu kuumwa wanapungukiwa damu, na hii imekuwa shida sana kwa mahospitali mengi, upungufu wa damu. Hivyo basi kama wanachama wa Simba pamoja na wanamichezo tumeona tulichukulia hili swala kwa uzito zaidi.
Kwa muda huu watu wamelala vitandani, maanake kama damu haipo hakuna uwezo wa kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo tunashukuru sana, zoezi limeenda vizuri na tunaendelea. Malengo alijiwekea kama kukusanya chupa zisizopungua kama 50 hivi, lakini toka asubuhi tumeanza, bado wanazidi kuja na wanazidi kumiminika.
Mimi nimependa kuja kuchangia damu kwa sababu swala la damu halina Simba wala Yanga. Ni swala la kuokoa afya za watu wanaopata ajali na wenye maradhi hospitalini. Hicho ndo kikubwa kilichonipelekea mimi kuja kutoa damu.
Kuna mchele, kuna juisi, kuna sabuni, kuna pipi, kuna mafuta ya kupaka watoto, pesa taslim kama 100,000 tutamkabidhi mlengwa, wahusika wapo hapa, tutawakabidhi.
Mwaka huu tulipanga kuja wilaya ya Rungwe kuja kuwaona watoto yatima pia na watoto wenye mahitaji maalum. Sambamba na hilo, hatuko nyuma kuchangia damu salama.
Msaada huo umepokelewa kwa mikono miwili na wahitaji.
Imekuja kuwaona watoto yatima ni upendo wa hali ya juu sana. Baraka zinatoka kwa malaika. Malaika ni kama hawa watoto yatima. Kama watoto yatima tutakapotoka hapa tutujazia baraka.
Tunashukuru kwa zawadi, tunashukuru kwa ujio wenu. Mungu awabariki sana, na kila mnachokifanya Mungu awafanikishe, na pale mlipopunguza Mungu aongezee. Tunasema asante sana, Mungu awabariki.
Siku hii muhimu kwa wanasimba imeenda sanjari na uchangiaji damu. Ama hakika kila mmoja ametamani kuitumia vyema ili iwe kumbukumbu kwenye maisha yake.
Tunafanya hivyo kwa ajili ya viongozi wetu, wanatuhamasisha tuchangie damu, ni kwa ajili ya wenzetu ambao wanakuwa wanapata matatizo mbalimbali.
Kilichonisukuma kwa ajili ya kuokoa tu ndugu zangu waliopo hospitalini ni damu, lakini pia na mimi kesho kutwa unaweza kukuta yakanitokea, kwa sababu mimi natumia chombo cha moto. Kwa hiyo kimenisukuma tu kwamba nijaribu kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia ndugu na jamaa waliopo hospitalini.
Kwa sababu maisha ya watu wote yanatuhusu kijamii. Mpira unabaki, lakini pia ukija kwenye kusevu maisha, wote tunatakiwa kusevu maisha ya watu wote. Kwa hiyo wanayanga popote mlipo, mje mtoe damu zenu ili kusapoti tukio hili la watani wenu.
Pia kwa upande wetu sisi Waislamu tunasema hii ni ibada. Unapookoa maisha ya mwenzio, hiyo ni ibada mojawapo.
Tunakwenda kuteketeza timu zote, tunakwenda kurudisha makombe yote ya Simba, tunakwenda kushinda mechi zote, ngao ya jamii, ligi kuu, Azam Federation, zote tunakwenda kuchukua.
Albert Swalo ni mratibu wa ofisi ya damu salama mkoa wa Iringa. Anasema bado mkoa wa Iringa una uhitaji mkubwa wa damu, hivyo kuwaomba mashabiki kuendelea kujitokeza ili kuweza kuchangia damu.
Kwa mkoa wa Iringa uhitaji wa damu ni mkubwa. Kwa mkoa mzima takwimu ni kwamba tunahitaji uniti 8381 kwa mkoa mzima, lakini kwa hospitali ya rufaa, kwa hospitali ya rufaa kwa mwezi tunahitaji chupa 250 kwa kila mwezi. Kwa hiyo tusipochangia damu tunapata upungufu wa damu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wana Iringa, wana Simba na sio kwa wana Simba, waje jitokeze tuchangie damu tuokoe maisha.
Tumekuja katika hospitali ya Mafiga siku ya leo kuja kuwatembelea wagonjwa, na pia hatujaja mikono mitupu, tumebeba baadhi ya vitu mbalimbali, sabuni, mafuta na vinginevyo ambavyo tumevifanya vitu vya kijamii. Tunaamini kuelekea wiki yetu ya Simba Day siku ya Jumapili tarehe 6 itakuwa siku nzuri.
Nawashukuru sana mashabiki wa Simba kuja kutembelea kituo chetu cha afya Mafiga. Mimi nawaombea mafanikio kwa timu ya Simba kwa yote wanayoyafanya, na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kuelekea Simba Day tunatarajia kwenda kuyaona mambo mazuri yaliyoandaliwa na viongozi wetu wa juu, kwa sababu sisi tunapenda burudani, hatupendi karaha. Na kama tunapenda burudani, na ndio maana tumeamua yani kujitoa kinagaubaga, kwa sababu Simba mara nyingi huwa tumeteleza tu mwaka huu, lakini naamini kabisa tunakokuendea mwaka huu tutaonyesha maajabu ambayo hajawahi kutokea.
Sisi sote ni wahanga wa watoto yatima. Kama sio mimi, Kuna kakaangu aliacha watoto, ndugu zangu. Ndio maana tukaguswa kwenda, maana mmoja mmoja, kila mtu na moyo wake, tukakubaliana kusema jamani, leo tukaone watoto yatima.
Ni waombe watu wengine na makundi mengine tofauti tofauti, yawe ya kisiasa, yawe ya timu kama hivi Simba na timu nyingine. Naona itakuwa ni jambo jema sana tukikumbuka kurudisha fadhila kwa wananchi, kama kauli mbiu yetu ya Simba kwamba hii ni wiki ya Simba na ni kurudisha fadhila kwa jamii.
Walezi wa kituo cha Compassion wanasema kilichofanyika ni matunda ya mchezo wa soka.
Kwa kufika wanasimba, kwa kweli nimepokea kwa furaha, na hii ni baraka kubwa sana kwa shirika letu la Compassion, kwa sababu michezo ni burudani, michezo inaleta furaha katika jamii.
Hivyo tuna furaha sana kuja kuona watoto wetu na baada ya kumaliza tukio hili hapa la watoto yatima na kuelekea pale Dar es Salaam kushirikiana na wenzetu kusherehekea pamoja kuona timu yetu inafanya nini na imesajili vizuri, basi ndio furaha yetu hiyo.
Tuna umuhimu wa kuja kuchangia damu kwa sababu sera ya Simba tutoe kwenye jamii. Kwa hiyo ndani ya kutoa kwenye jamii tukaona kikubwa sisi tuchangie damu kwa maana ya maslahi ya Simba. Tushakatia wanachama wote tayari wana tiketi na tunatoa gari tatu kwenda kwa Mkapa. Kwa hiyo hatuna shida yoyote juu ya tiketi. Tushakatia tiketi mapema kama tulivyoambiwa tukatie tiketi mapema na tushakatia tiketi mapema.
Tumeamua tuchangie damu kwenye sherehe hii. Yaani kwetu ndo inaleta furaha na kuwasaidia ndugu zetu walioumwa, pamoja na si wenyewe tunawaletaga watoto humu, tunaona shida ya damu inavyokuwepo. Kwa hiyo ndio maana tukajitolea leo wana Simba tuje hapa kutoa damu ili tufae kwenye wilaya hii ya
Tumejipanga, tupo vizuri, tumekuja kuonesha ni umoja wa Simba Day kuelekea kilele huko. Kwa hiyo kuna taratibu mbalimbali, kuna wagonjwa, kuna vilema. Kwa hiyo tupo pamoja na uongozi wetu, tumejipanga kuja kujitolea kwenye watoto, kwa wakubwa. Kwa hiyo tupo pamoja.
Tumekuja kuchangia damu kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Bagamoyo. Tumekuja kuchangia damu na vile vile tumekuja kuliinua tawi letu liwe tawi mama Buma Bagamoyo. Tunaombea Mwenyezi Mungu wanachama wote wa Sports Club twende Simba Day kwa pamoja, tushirikiane kwa kila hali.
Sisi kama tawi tumejizatiti kiupana kujitolea damu kwa wenzetu ambao ni upungufu wa damu ambao wako hospitalini na watakuja hospitalini. Na tumejikita zaidi sana sana na kwenda kuangalia vituo vya watoto yatima ambao wanaishi katika mazingira magumu. Sisi kama tawi la Buma tumejizatiti kwa upande zote.
Tunapenda kuwashukuru wanachama wote ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuchangia damu wakati wa wiki ya Simba. Ni tukio muhimu. Sasa hizi tuna changamoto ya damu, unafahamu kumekuwa na ajali, lakini vile vile wamama wengi wanajifungua, wanafanya mahitaji ya damu yanakuwa makubwa. Kwa hiyo kitendo cha kuja kugusa hapo hospitali wamefanya kitu kikubwa sana sana, na Mungu awabariki, na tungetamani na watu wengine vile vile wawe wanajitoa kuja kuchangia damu kama hivi.
Tunatoa shukrani kwa ndugu zetu wote waliotuchangia kuleta vitu vyote hivi ili kuwasaidia watoto ambao wanaishi mazingira magumu. Sisi kama sisi Simba, hii sio mara yetu ya kwanza, hii ni mara yetu ya pili kuleta msaada wetu katika kituo cha Madina na kituo cha Umla. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani zote kwa wamiliki wa hivi vituo na sisi waliotuchangia kutuletea hivi vitu mpaka kufikisha lengo hili.
Kunapenda kuwashukuru ndugu zangu kwa kutuletea vyakula kama pongezi kuja kuwaletea watoto ambao yatima wamewakumbuka kwa siku kama ya leo. Kwa hiyo sisi tunapenda kuwashukuru.
Tunashukuru sana kwa msaada wenu, tunasema asante na msichoke, tunawakaribisha tena.
Napenda kushukuru kwa umoja wetu tuliouonyesha kwa ajili ya kuja kuwaona hawa watoto yatima, maana hawa watoto wanahitaji faraja zetu. Lakini ni jambo la kumshukuru Mungu pia ukiguswa kutoa kitu hata kama ni kidogo. Na slogan ya Simba kwenye wiki ya Simba huwa tunarudisha kwenye jamii. Na sisi kama wana Simba wa tawi la Wekundu wa Vikawe leo tumerudisha kwa jamii kwenye hivi vituo vitatu ambavyo wenzangu wametoka kuvitaja, na mimi nakitaja pia kituo cha Sifa ambacho kiko Ubafu. Hivyo napenda kuwashukuru wote ambao wamechangia vitu mbalimbali, waliojitoa kwa ajili ya kuja kuwaona hawa watoto.
Na hii ni wiki ya Simba kama ilivyokuwa kawaida ya Simba, huwa tunarudisha kwa jamii. Lakini nipende tu kuwapa hamasa na amani wana Simba, mwaka huu ni mwaka wetu, tuna neema ya kutosha. Kwanza klabu yetu ya Simba imesajili vizuri. Ukiangalia pale nyuma kuna ukuta wa Berlin, ukienda katikati pale ni Guantanamo, yani hapiti mtu.
Ni shangwe za mashabiki wa Simba tawi la Mbugani Buchosa mkoani Mwanza.
Tuliamua kufanya hivyo kwamba tutakapokuwa na umoja wetu kwenye jimbo tutakuwa na jambo zuri sana tutakapokuwa tunakutana kwa ajili ya kufahamiana, kubadilishana mawazo, lakini vile vile kuweka mijadala mbalimbali ya kuleta mwendelezo tu wa timu yetu ya Simba.
Tunahitaji kuiunganisha Simba iwe moja, na tumefanikiwa hilo kwa asilimia tunasema 100% kwa sababu matunda yanaonekana.
Licha ya majivuno ya mshikamano, kukosekana kwa kadi za wanachama ni donda ndugu.
Tunahitaji idadi kubwa ya wanachama, tuwe wanachama wengi wa kuweza kuisaidia timu yetu. Kwa mfano, Buchosa yetu hii yenye matawi 40 na kuendelea, ikibidi tuwe na uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote kutoka nchi yoyote, tuwe tuna uwezo wa kumlipa sisi.
Hii ni siku chache tu kabla ya kilele cha Simba Day. Ubora wa kikosi wanahisi muda umeganda, shauku ya kuanza msimu ni kubwa.
Kwa uhakika ni kwamba tu msimu huu tunaenda kwa kuwatabisha sana. Kwanza tuna mtu mmoja anaitwa Luis Miquissone, huyu anafundisha watu mikimbio. Alafu kimpata Clatous Chota Chama, yule kazaliwa kwenye jiji la Lusaka, Zambia. Yule akipiga pasi akikosea anachukua kifutia anafuta. Akipiga pasi imenyoka anaitafuta anaweka biki yake pale anapiga rule na mkuta kule mwamba wa Lusaka anapiga kamba.
Tukimweka namba 7 pale Tiba Izonkiza, namba 11 Jose Luis Miquissone, namba 10 pale Bareke. Nadhani kitu hicho kitakuwa ni shida.
Anampa Kibu Dennis, anaweka Kibu Dennis.
Ajipange, mwaka huu atoboi, tunampiga nje ndani. Kwa hiyo zamu ni ya kwetu. Miaka miwili tulioachia sasa watusamee, hatuna huruma tena. Usajili uko poa. Uko poa. Nikiangalia pale Onana mzee wao Miquissone wa kuua.
Unapozungumza kuhusu habari ya usajili unazungumza kuhusu balaa ambalo linakuja nchi hii. Sisi kwanza tunaweza tutafutiwe klabu nyingine ya kucheza nayo, ndio tutafutiwe ligi nyingine labda Somba Onana. Sio Onana, hapana, Onana. Alafu namba 9 pale katikati na kumalizia na Jean Otos Baleke, mzee wa style inaitwa Ninja Style.
Michezo inaimarisha afya zetu, lakini kwa jinsi mlivyofika hapa, hili limeweza kutusaidia zaidi hata kiakili kwa wagonjwa wetu ambao walikuwepo hapa, walivyofarijika kwa kutokana na hili tukio, nadhani litatusaidia zaidi kiafya.
Wadau wengine wanatakiwa wajifunze kutoka Simba. Sisi sio matajiri sana, ila tulichokuwa nacho ni moyo. Na wao pia kwa kupitia Simba waone kwamba tunachokifanya sasa hivi watoto wamefarijika, wamepata mashati mapya. Wakija shule kesho, ari ya masomo imeongezeka.
Juu waje watufungulie tawi letu. Tunaomba. Sisi tuko wanachama zaidi ya 200.
Tuhitimishe Simba TV kwa kutazama hamasa za wachezaji mbalimbali wa kikosi cha Simba wakiwaita mashabiki kujitokeza mapema siku ya kesho uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia siku kubwa, siku maalum, siku kuu ya kilele cha Simba Day.
Kesho kutakuwa na siku yetu ya Simba Day. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tunawaomba sisi wachezaji mjitokeze kwa wingi, muje katika mechi yetu, sikukuu yetu, na yoyote ambaye hatakuja uwanjani basi tunaomba alipe kingamuzi chake cha Azam TV ili aweze kupata burudani ya matokeo ya Simba Day. Kilele cha Simba Day, unyama mwingi.
Na waalika washabiki wa soka na wapenzi wa Simba Sports siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 ambayo ni Jumapili ya wiki hii, wajitokeze kwa wingi na wawahi mapema kwa sababu siku hiyo ni burudani zitakuwa nyingi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo nawaalika mashabiki wote wa soka na wapenzi wote wa Simba Sports Club jitokeze kwa wingi sana siku ya Jumapili. Kilele cha Simba Day, unyama mwingi.
Bana, napenda kualika kesho kutakuwa na Simba Day. Napenda kualika sababu kutakuwa na burudani za kutosha. Umeona bana. Na si wenyewe mechi itakuwa mzuri, kwa hiyo napenda kualika mjitokeze kwa wingi kama mlivyofanya sold out, basi Mungu awaamshe salama muweze kufika uwanjani, kutakuwa na burudani ya kutosha na sisi tunawaahidi furaha na ushindi. Kilele cha Simba Day, unyama mwingi.
Ningependa kualika mashabiki siku ya kesho Wajitokeze kwa wingi, mje kuisupport timu yenu, timu yenu pendwa, mje kutuona wachezaji wenu. Nadhani hamtojutia kufika uwanjani. Kikubwa tunaahidi kuwapa furaha na nyinyi kwa support yenu, tukiwaona mmejitokeza kwa wingi, ikiwezekana mfike asubuhi mapema mje kushuhudia, mje kuvunja rekodi ya msimu uliopita na misimu iliyopita. Kilele cha Simba Day, unyama mwingi.
Nipo mbele yenu kuambia kwamba ile siku ya Simba Day ni kesho. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba unakuja mapema kabisa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba unakuja kupata burudani ya kutosha, lakini pia surprise nyingi za wachezaji wapya kama unavyofahamu. Lakini kubwa ni kuhakikisha kwamba unaangalia kikosi chako kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Kwa cha kufanya ni kuhakikisha kwamba unakuja mapema. Najua swala la kujaza uwanja wana Simba hamjawahi kufeli. Kwa hiyo ni kilichobakia ni kuhakikisha kwamba mnavunja rekodi yenu wenyewe kwa kumaanisha kwamba mnakuja mapema kabisa. Ikiwezekana hata saa 12 uwanja uwe tayari ushajaa. Kilele cha Simba Day, unyama mwingi.
Hello Simba fans, we are inviting you on Sunday to come at the Mkapa Stadium so that you watch the good entertainment which us players we have prepared for you. If you are not coming at Mkapa, please may you watch the game at Azam TV. Kilele cha Simba Day, unyama mwingi.
Ni muda wetu, tuko nyumbani Dar es Salaam, Tanzania na duniani kote. Ni siku ya Simba Day, ni siku yetu. Karibuni sana washabiki wa Simba Sports Club wa Tanzania na wote mlikuwa nje ya nchi, mje mshuhudie Simba chama kubwa, kilele cha Simba Day, unyama mwingi.
Asante kwa kuitazama Simba TV. Hadi wakati mwingine.